Tunaanzia jijini Mwanza, na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Chadema yasema wanachama wengi hawakukamatwa eneo la kongamano. Mwenyekiti wa Bavicha Taifa John Pambalu amesema wafuasi wa Chadema waliokamatwa ni 128 na wengi wao hawakukamatwa eneo la kongamano. Amesema Askofu Renatus Mwamakula, Daktari Avazeli Lwaitama na Twa Mwaipaya walikamatwa katika loji walizofikia. Aidha, kamanda wa polisi jijini Mwanza Ramadhani Ngazi amesema wamewakamata watu 38 waliokataa kutawanyika. Ni taarifa kutoka jijini Mwanza. Chadema yasema wanachama wengi hawakukamatwa eneo la kongamano. Na taarifa kutoka mkoani Kigoma, serikali una idadi kubwa ya wagonjwa wa COVID-19. Makamu wa Rais Daktari Philip Mpango ametoa rai kwa Watanzania wote kuchukua tahadhari dhidi ya korona, huku akitaja mkoa wa Kigoma kuwa idadi kubwa ya maambukizi kutokana na kuwa mpakani. Daktari Mpango amewaagiza viongozi kuhakikisha maeneo ya kutolea huduma za kijamii kuna kuwepo na maji tiririka pamoja na watu kuvaa barakoa. Ni taarifa kutoka mkoani Kigoma. Kuna ugonjwa mkubwa wa korona. Na taarifa kutoka mkoani Kilimanjaro, uongozi wa hospitali ya Mawenzi waondolewa. Uongozi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kilimanjaro Mawenzi umeondolewa kutokana na malalamiko ya huduma mbovu katika hospitali hiyo. Uamuzi huo umefikia naibu waziri wa afya Daktari Godwin Mollel, ambapo pia ameagiza kupewa kwa maandishi taarifa ya vituo vinavyopelekwa viongozi ambao wameanguliwa kutoka Mawenzi. Amewataka kuweka utaratibu wa kuwafuatilia kwa miezi 6 ili kuhakikisha makosa walioyafanya Mawenzi hayajirudii tena. Ni taarifa kutoka mkoani Kilimanjaro, uongozi wa hospitali ya Mawenzi waondolewa. Katika kumbukizi Juni 2016, Idi Azzan Zungu alishauri serikali kuongeza tozo katika miamala ya simu. Mbunge wa Ilala Azzan Zungu amenukuliwa mara mbili akiwa bungeni akishauri serikali kuweka tozo kwenye miamala ya simu. Juni 14 mwaka 2016 aliongea haya bungeni, miamala ya simu ni mikubwa hadi kufikia shilingi trilioni 50 kwa mwaka, hivyo ni vyema kuwa na kodi ya uzalendo. Waheshimiwa wabunge, tusio na tabia ya kizamani ya kuona tukilipa kodi watu wataumia. Bila kodi serikali hii haichapishi noti. Kodi hii inaiunga mkono serikali iendelee na kodi zingine na kukamata mapato kwenye simu. We are losing a lot of revenue kwenye maeneo haya. Ni kumbukizi ya Idi Azzan Zungu ya Juni 2016, alishauri serikali kuongeza tozo katika miamala ya simu. Mwigulu Nchemba, wananchi watazoea makato, wanakwenda kupata fedha nyingi. Waziri wa Fedha na Mipango Mwigulu Nchemba amewataka wananchi kutokwazika sana kuhusu gharama za miamala ya simu kwa kuwa mzunguko wa fedha utaongezeka. Akiongeza katika kipindi cha Alizio cha TBC Taifa amesema gharama za miamala si tatizo kubwa kwa kuwa wananchi watakuwa wanapata fedha zaidi katika kipindi hiki. Ameongeza kuwa serikali imejipanga kulipa madeni ili wananchi wawe na fedha. Ni taarifa kutoka jijini Dodoma. Mwigulu Nchemba, wananchi watazoea makato, wanakwenda kupata fedha nyingi. Na Tanzania na Rwanda zafanya makubaliano ya kukuza TEHAMA. Tanzania na Rwanda zimekubaliana kukuza sekta ya mawasiliano, hasa teknolojia ya habari na mawasiliano, ili kuongeza mchango wa sekta hiyo katika maendeleo ya wananchi wa pande zote mbili. Waziri wa Mawasiliano, Teknolojia ya Habari Daktari Faustine Ndugulile amesema Tanzania imepeleka mawasiliano katika nchi zote 7 ya Jumuiya ya Afrika Mashariki na kwamba ushirikiano baina ya Tanzania na Rwanda umekuja muda mwafaka. Tanzania inaendelea na kazi ya kuunganisha huduma ya mawasiliano nchi za Kongo, DRC, Msumbiji ambazo ndizo zilizosalia katika ukanda wa nchi zilizozunguka katika kuunganisha mawasiliano. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Tanzania na Rwanda zafanya makubaliano ya kukuza TEHAMA. Na taarifa kutoka UN, watoto milioni 23 hawakupata chanjo kwa sababu ya vizuizi vya COVID-19. Umoja wa Mataifa umesema watoto milioni 23 hawakupata chanjo ya kawaida, ya hivyo kuwaweka katika hatari ya kupata surua, pepopunda, donda koo na kifadulo. Katika Mujibu wa takwimu zilizochapishwa Shirika la Afya Duniani, shirika moja la mataifa ya kuhudumia watoto ya UNICEF, idadi hiyo imeongezeka kwa watoto milioni 3.7 ikilinganishwa na mwaka 2019. Watoto hao hawakupata chanjo muhimu zinazotolewa kwa watoto kutokana na mfumo wa huduma za afya duniani kukwama kwa sababu ya vizuizi vilivyowekwa ili kuzuia kuenea kwa virusi vya COVID-19. Taarifa kutoka UN, watoto milioni 23 hawakupata chanjo kwa sababu ya vizuizi vya gonjwa la corona. Na taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini, kaimu waziri ofisi ya rais nchini Afrika ya Kusini Khumbudzo Ntshavheni amesema watu 117 wameuawa katika machafuko yanayoendelea kwa wiki moja nchini Afrika ya Kusini. Katika watu 117 waliouawa, 26 wanatoka jimbo la Gauteng na 91 wanatoka jimbo la KwaZulu Natal. Kwa sasa hali ya Gauteng inazidi kutulia, lakini KwaZulu Natal bado hali si tulivu. Jumla ya watu 2203 wamekamatwa kwenye majimbo hayo kutokana na vurugu za wafuasi wa Jacob Zuma kushinikiza aachiwe. Ni taarifa kutoka nchini Afrika ya Kusini. Idadi ya waliouawa katika machafuko yanayoendelea imefikia watu 117. Na taarifa kutoka barani Ulaya, mafuriko Ulaya, watu 120 wamepoteza maisha. Zaidi ya watu 120 wamefariki kufuatia mafuriko makubwa katika maeneo ya magharibi mwa Ujerumani na Ubelgiji katika jimbo la Rhineland Palatinate, na watu 60 wamefariki dunia katika jimbo la North Rhine Westphalia. Idadi ya vifo imefikia 43, lakini maafisa wameonya huenda ikaongezeka. Nchini Ubelgiji, maafisa wamethibitisha watu 18 wamekufa na 19 hawajulikani walipo. Ni taarifa kutoka barani Ulaya. Mafuriko Ulaya, watu 120 wamepoteza maisha. Na taarifa kutoka nchini Uingereza, England yakumbwa na ongezeko la maambukizi ya COVID-19. England imerekodi ongezeko kubwa la maambukizi kwa siku hadi kufikia visa 51,000 ndani ya saa 24 zilizopita. Hiki ni kiwango kikubwa kabisa cha maambukizi kurekodiwa tangu Januari 15 mwaka 2021. Ongezeko la maambukizi limechangia na kiasi kikubwa michuano ya Euro mwaka 2021. Ni taarifa kutoka nchini Uingereza ya kumbwa na ongezeko la maambukizi ya COVID-19. Na katika michezo na burudani, usajili wa Giroud aondoka Chelsea ajiunga na AC Milan. Mshambuliaji Olivier Giroud mwenye umri wa miaka 34 amesaini mkataba wa miaka miwili na AC Milan akitokea Chelsea alipokaa kwa miaka mitatu na nusu. Anaondoka Chelsea akiwa amecheza michezo 119 na kufunga magoli 39 huku akiisaidia Chelsea kushika mataji ya klabu bingwa Ulaya, ligi ya Europa na kombe la FA. Giroud anaondoka Chelsea kwa ada ya paundi milioni 2, anakuwa mchezaji wa pili Chelsea kujiunga na AC Milan katika dirisha hili la usajili baada ya Fikayo Tomori. Ni taarifa kutoka nchini Italia. Usajili wa Olivier Giroud aondoka Chelsea na kujiunga na miamba wa Italia AC Milan. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.